Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah hatimaye ameweza kujibu baada ya kambi ya mrengo wa Azimio la Umoja kumhusisha kiongozi huyu na uvamizi ambao uliweza kutekelezwa siku ya jana katika shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na ningependa uweze kufahamu ya kwamba hapo awali Ichung'wah aliweza kudokezea uvamizi kwa mali ya familia ya Kenyatta, akisema ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye anayedhamini mikutano ya mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati wa maandamano ya siku ya jana yalipokuwa yakitekelezwa, aliweza kudai ya kwamba shambulio ambalo limeweza kufanywa na baadhi ya vijana katika taifa hili la Kenya katika nyumba ama shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta limeweza kudhaminiwa na washirika wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila Bwana Ichung'wah ameweza kujitenga vikali na uhusiano wowote ule wa uvamizi wa shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na ikumbukwe ya kwamba siku ya jana mahakama ya juu iliweza kukataa kusitisha maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa mkuu wa chama cha upinzani kinachopinga serikali ya Kenya Kwanza, huku wakiamini ya kwamba maandamano ya siku ya jana yaliweza kuwa na nia ya kuwa ni maandamano ya amani. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuapa kutorudi nyuma kutokana na kauli yake ya maendeleo kama ilivyoweza kuratibiwa katika ratiba ya Kenya ukurasa 37 inayotoa nafasi ya kufanya maandamano ya amani endapo hujaweza kufurahia na kukubaliana na uongozi unaoongozwa na serikali. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuweza kuendelea na maandamano katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.